Katika sekta za uzalishaji, jambo ambalo wabunge wote tumelifurahia kwamba kuongeza bajeti katika sekta za uzalishaji kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi, tunaenda kufanya uzalishaji mkubwa, na kama tija ambayo tumeiongea sana katika bunge hili itatokea, basi tunakwenda kujikwamua mahali pakubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipende kupongeza jitihada na hatua ya serikali ambayo imetambua kwamba kuna sababu kubwa na ya msingi ya kuziba mianya ya upotevu wa fedha katika matumizi ya serikali. Na jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alipendekeza juu ya hasara inayopatikana kutokana na watumishi waliopumzishwa majukumu yao. Na wabunge wengi wameongelea, na nipende kukumbuka kwamba Mheshimiwa Jane Jerry alisema kwamba kama kanuni zetu zinaruhusu basi kweli huo mpango wako uendelee. Lakini mimi ningependa kusema kwamba ili serikali isipate hasara juu ya watumishi hawa ambao wanapumzishwa majukumu yao, basi muda mchache uwekwe baina ya wao kupumzishwa na kurudishwa katika majukumu yao. Serikali ijipe timeline, ni wiki 2 au mwezi mmoja, mtumishi hao amerudi kufanya majukumu yake. Lakini anapokaa mwaka mzima, mtumishi huyu kwanza anakuwa demoralized, alafu anajisikia ni reject. Sasa serikali inapata hasara hapa, mtumishi yuko demoralized hapa kwa sababu hajarejeshwa katika kazi yake. Kwa hiyo hili tufunge loop. Wakati serikali haitaki kupata hasara, tufunge loop upande wa pili, mtumishi arudi mapema katika majukumu yake. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupunguza matumizi ya serikali, matumizi ya magari, na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri juu ya hili. Lakini napenda huku nako tufunge loop. Kuna loose loops hapa mahali pia. Yaani tumeona hasara inayopatikana kwa sababu ya wingi wa magari. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wale wakala wa kutengeneza haya magari, hebu jiulize, unao watumishi wa kutosha kule ndani? Kama hao watumishi hawatoshi, wanaotengeneza wanatoka upande gani? Na kwa nini usilipe zaidi ya ambavyo unapaswa kulipa? Kwa hiyo si ajabu ukakuta wote hapa tunajua, nitoe mfano ambao ni rahisi sana. Wote tunajua windscreen ya gari ni 250,000, lakini inapotoka vocha TEMESA unakuta imekuja mara 3 au mara 4 zaidi ya hiyo windscreen. Na huu nimeutoa mfano ambao ni halisi, nimekutana nao. Tunajua wote windscreen ni 250,000 au 300,000 ya Prado au Land Cruiser, lakini angalia katika vocha zako za matengenezo ya magari yako, hutakuta hiyo bei. Mara nyingi utaambiwa 750,000 au 1,000,000. Hapo napo kwa yale magari ambayo utaamua yabaki kwa wale watendaji wakuu wa wizara, basi hebu funga loop upande wa TEMESA uone kwamba bei unazoletewa za vipuri vya magari ndizo bei halisi za soko, kama ambavyo unatamani pia kupunguza upande wa umma procurement. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya CAG imependekezwa kuongezewa watumishi na pia kufanya technical pamoja na financial audit. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo bado ni audit. Mimi napendekeza, kwa sababu kazi yao ni kuaudit na una audit kazi iliyokwisha fanyika, sasa tija itatoka wapi? Mimi nadhani kama tuna mpango wa kunusuru nidhamu ya matumizi bora ya fedha za serikali, basi hawa watu katika hii ofisi ya CAG wapewe pia jukumu la monitoring and evaluation pamoja na kufanya audit. Wakiendelea kufanya audit, bado watamkuta mtu ambaye amekwisha tumia vibaya fedha za serikali alafu anakuja kuwajibishwa. Lakini tunapaswa tuzuie matumizi hayo, na ni pamoja na kufanya monitoring and evaluation. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee katika Wizara ya Maliasili na Utalii, na nitambue mchango mzuri kabisa na maono ya Rais ambaye kwa kweli amekwenda kutanzua kitendawili ambacho mataifa ya nje, watu wengi wanadhani kwamba mataifa ya nje Wao ni werevu, lakini kama wangelikuwa ni werevu na atlas wanazo, kwa nini kila wakati walipokuwa wanauza Kilimanjaro kwa hapo nasema iko nchi nyingine? Kwa hiyo sio kwamba lazima wawe werevu, walikuwa ni wajinga. Sasa Mheshimiwa Rais ametusaidia kuwaondolea ujinga waliokuwa nao wa kujua vivutio vipi viko upande gani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka kupata tija katika hilo, our hospitality na tour guides wetu wanapaswa kuongezea uwezo wapenzi. Bado hospitality yetu kama nchi haiko top notch. Kwa hiyo hili wizara husika na serikali ikae pamoja ione kwamba tunahitaji kuimprove sana upande wa hospitality yetu pamoja na tour guides. Hilo litatusaidia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za karibuni tumeona wachezaji wakubwa wa vilabu vikubwa vya Ulaya wakija na wanakuja Serengeti. Lakini hawa pia tunawaona wakati wa mapumziko yao ya wakati wa kiangazi wakienda kupata mapumziko katika fukwe na hasa za bahari ya Mediterranean, Barbados pamoja na Dubai. Kwa nini sisi, yani tunajua wanalolitaka, tuna joto lote na jua lote na mchanga wote wanaoutaka, kinapungua nini Tanzania? Hatujaweza kuimarisha beach sports, maana ndicho wanachokitafuta. Na pale pwani ya Dar es Salaam kuna visiwa vizuri. Kwa nini serikali isione kwamba kuna sababu ya kuimprove mazingira ya uwepo wa visiwa katika ufuko wa Dar es Salaam, alafu ikaingia pamoja na sekta binafsi kuimprove beach sports ili tuwateke waje Serengeti, wakimaliza wapumzike katika beach zetu pale, kwenye beach zetu pale. Kwa hiyo kuna sababu ya kuanzisha kile wanachokipata katika bahari ya Mediterranean, visiwa vya Ibiza, Barbados na Dubai, tukilete pale Dar es Salaam ili waweze kukaa. Jambo jingine katika kuimprove habari ya utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi sana tunapokwenda katika miji unasema kwamba nitaspend siku moja ya ziada au ya pili kwa ajili ya shopping au kwa ajili ya kuangalia mji. Miji yetu haijatoa hayo mazingira. Kwa hiyo watalii wanakuja, wanaishia Serengeti, wanapanda ndege na kuondoka. Kwa mimi nilikuwa napendekeza, na sababu kubwa ni kwa sababu hatuna museums zinazovutia. Yani tuna museum, lakini yawezekana vilivyomo ndani ya museum haviwavutii kusema kwamba nitaspendi siku moja Arusha, nitaspendi siku moja Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia what is there to see. Hatujaweza kuwapa hicho watalii. Na nilikuwa napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mbona Tanzania tunavyo vitu vya kuwapa. Kwa mfano, tumekuwa tukiongea katika hili bunge juu ya mjusi yule wa Tendaguru aliyeko Ujerumani. Kwani Tendaguru si ni ya kwetu? Na Tendaguru ambao hamuijui vizuri kijiolojia ni mahali ambapo katika bara la Afrika ndiyo inayoongoza kuwa na masalia ya wale mijusi na viumbe wale wa zamani. Kwa hiyo haya mabaki yalichimbwa mwaka 1905. Hivi serikali ilishawahi kuwekeza kiasi kwamba tuone kama tunaweza tukachimba na sisi tena sasa tukapata mjusi wetu wa kuchimba sisi wenyewe? Maana yule alichimbwa na Wajerumani karne imepita sasa. Kwa nini napendekeza serikali iweke fedha katika utafiti pale Tendaguru, ili ikiwezekana watu wetu wa archaeology waende pale wajaribu kuchimba. Naelewa kazi ya kumuunganisha ni kazi kubwa sana, lakini tupate na sisi mifupa baadhi baadhi tuiweke katika museum yetu.